Assalamu alaykum. Mtume akamwambia wa alaika wa ala ummika, qul alhamdulillah. Umefahamiana? Usiseme hivyo. Akamjibu, na juu yako salamu na juu ya mamako. Ni sawasawa na mtu mmoja alipovaa nguo zinazoonyesha hizi ni za kike, lakini kavaa yeye mwanamume. Akamuuliza Mtume, mama yako ndo kakuambia uvae hizi? Kwamba kuna wakati Mtume alikuwa akitumia lugha hizi kumkomesha mtu. Mama yako kakuambia uvae hizi, hizi ni nguo za mamako, unavaa wewe mtoto mwanamume. Sasa Mtume akamwambia wa alaika wa ala ummika qul alhamdulillah. Akamfundisha usiseme tena baada ya kwenda chafya assalamu alaikum, useme nini? Alhamdulillah. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, alhamdulillah, utaona kama ni neno dogo, ni neno kubwa mbele ya Mungu. Thawabu zake zinajaza katikati ya mbingu na ardhi, thawabu zake zinajaza katikati ya mbingu na ardhi. Hiyo ilikuwa ni haki ya ngapi ndugu zangu? Ya nne. Sawa. Haki ya tano ya Muislamu kwa Muislamu mwenzake, ndugu zangu, idha marida fa'uduhu, Muislamu mwenzako ameumwa, na usisubiri mpaka apelekwe hapo hospitalini Kivunge au mjini ndio uwe hodari ya kwenda, wakati ambapo ulipata habari zaidi ya wiki moja na ni jirani na ulishindwa kuenda, wewe utahesabiwa kwamba hujaenda kumuona ndugu yako Muislamu kwa upendo, bali umekwenda kumuona kwa haya, wenda akaja akapata uzima na mkakutana, ukawa uso wako hauko vizuri kwenye uso wake. Ndugu zanguni katika imani, haki ya tano ya Muislamu kwa Muislamu mwenzake ni pale ambapo mwenzako Muislamu anaumwa, nenda ukamuone. Kwa lugha ya kwetu, nenda kamdaukie, yani kamtembelee. Ndugu zanguni katika imani, miongoni mwa mambo yenye fadhila kubwa mojawapo ni kwenda kumuona mgonjwa, na si lazima iwe hana fahamu, hata kama anaumwa na macho, kajikata udole, hujamuona msikitini swala hii kisha hii, uliza yuko wapi fulani. Ukiambiwa hajisikii vizuri, kashikwa na mafua, usije ukadharau. Mafua ya saa moja basi yanauzidi wema wa miaka miwili, ni homa kubwa. Sasa popote wewe unapotoka kwenda kumuona mgonjwa, kwa mujibu wa hadithi sahihi ya Mtume, basi unakuwa unakwenda thamani yako sawasawa na kwenye vivuli vya miti ya peponi. Na malaika mkubwa ananadi, taba mamshaka, leo fulani mwendo wako umekuwa ni mzuri kweli kweli, watabawata fil jannati manzila, na leo hii umeshajiandalia makazi mazuri peponi kwa kwenda kumuona ndugu yako Muislamu. Malaika ananadi kwamba huu mwendo wako leo umekuwa ni mzuri na umeshajiandalia makazi mazuri peponi. Swali ala nabi. Lakini kama hilo ni dogo, pale utakapokaa ukakaa mbele ya mgonjwa, ghamaratka rahma, rehma za Mungu zinakufunika. Na kama utakwenda kumuona mgonjwa asubuhi asubuhi, malaika 70,000 kwa mujibu wa hadithi sahihi wanakutakia rehma wewe mpaka jioni. Na kama utakwenda jioni, malaika 70,000 wanakutakia rehma wewe mpaka asubuhi. Kwa nini ndugu zangu nyinyi mko chini ya hospitali, kama hajaumwa mjomba wako au rafiki yako au babu wako, huchukui kawaida asubuhi baada ya kuswali kwenda kuwaona wagonjwa, na jioni ukajiwekea kawaida hiyo siku zote kwenda kuwaona wagonjwa, ili malaika 70,000 wakutakie msamaha wewe asubuhi hadi jioni na jioni hadi asubuhi. Kwa nini tushindwe kiasi hicho? Lakini hata kama uko mbali na hiyo hospitali, kwani mtaa gani hauna mgonjwa kiasi ambacho wewe uswali magharibi hujaenda kumsalimia mgonjwa, na ifike asubuhi, aianze asubuhi hadi jioni hujaenda kumwona mgonjwa? Panahitaji nauli gani kiasi ambacho ugharimike kwenda mjini kuteseka, wakati yuko mtaani mgonjwa, unapiga hodi wala hutakiwi kipande chochote wala barakoa. Ndugu zanguni katika imani, swali hili tulipe umuhimu, tulipe umuhimu. Ni haki yako kwa muislamu mwenzako, unaposikia anaumwa haraka kamuone. Ikifika siku ya Kiyama, Mwenyezi Mungu atamuuliza mtu mmoja mmoja, we fulani, wewe hukupata taarifa kule duniani ninaumwa, mbona hukuja kunidaukia, hukuja kunitembelea? Jifikirie, Mungu anakuuliza siku hiyo utamwambia nini? Na mahali ambapo palikuwa hapahitaji nauli, kwamba wewe labda huna nauli. Yule mtu atajaribu kujitetea, aseme wa kaifa a'uduka wa anta rabbul alamin, vipi nije nikutembelee, nije nikudaukie na wewe ni Bwana wa viumbe vyote? Ataona kama ni hoja nzito. Ataambiwa alam tasma, kwani hukusikia anna abdi fulani maridha, kwamba mja wangu fulani ameumwa, na ula ungelikwenda kumuona yule ungelinikuta mimi niko mbele yake. Kuonyesha kwamba mtu anapoumwa yuko karibu sana na Mungu, na wewe utakapokwenda kumtembelea yule kama kwamba umemtembelea Mungu. Tutakuwa tuna kesi ngapi sisi siku ya Kiyama? Wagonjwa wangapi wameumwa, wamo mitaani, wewe hujaenda. Unahisi vipi Mungu akakuulize siku hiyo, kaumwa wewe hukuenda? Hii ni kuonesha kwamba Mungu yuko karibu zaidi na mgonjwa kwa kumrehemu, na wewe utakayekwenda kumuona upo karibu zaidi na Mungu kwa kukurehemu, lakini pia kujikumbusha akhera. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba udul mardha, watembeleeni wagonjwa, wattabi'ul janazata, fuateni janaeza, fa inna huma yudhakirukumul akhira, watembeleeni wagonjwa, fuateni janaeza, kwa sababu mawili haya yanawakumbusheni akhira. Na hapo mwanzo kuntu nahaitukum, nilikuwa nikiwakatazeni an ziyarati alquburi, juu ya kutembelea makaburi, fazuruha. Sasa yatembeleeni yote haya ili mpate mawaidha. Ndugu zanguni katika imani, siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa msikiti wa ndani, msikiti wa Madina, akawauliza maswahaba zake masala manne. Man minkum alyawma aada maridha, maswahaba zangu ninawaulizeni, ni nani kati yenu nyinyi leo hii kenda kamuona mgonjwa? Watu wakaangaliana mbele nyuma. Abubakari akasema ana ya Rasulullah, ni mimi. Akauliza swali la pili, ma minkum alyawma at'ama miskina, ni nani kati yenu nyinyi leo hii kenda kamlisha maskini? Watu wote kimya. Mapema Abubakar Siddiq kumbe kishamlisha maskini, kishatoa sadaka, akasema ana ya Rasulullah. Akauliza swali la tatu, ni nani kati yenu nyinyi leo hii kenda kamtembelea mgonjwa? Abubakar Siddiq akasema ana ya Rasulullah. Swali la nne, Mtume anauliza ni nani kati yenu nyinyi leo hii kafuata jeneza la Muislamu? Kuna mtu kumbe kafa mbali huko, Abubakar kasikia, kenda akasema ana ya Rasulullah. Mtume akasema majtamaa hadhihi alkhisal, mambo haya hayakusanyiki kwa mtu. Mangapi haya? Manne, kwa siku moja, kwa siku moja. Bado moja hatujalitaja. Akauliza swali la nne, kwanza tunaweka swali la nne, nani kati yenu nyinyi leo hii kafikwa na asubuhi hali ya kuwa amefunga? Abubakar Siddiq akasema mimi. Mtume akasema hayakusanyiki mambo haya mangapi? Manne. Nitajeni moja. Lile la kwanza ni lipi? Semeni sana. Hata na sisi tulipokuwa wadogo, ukiulizwa unavuma na hujulikani unachokisema. La mwanzo ni lipi? Hata kama hamkuya idadi kwa namba, nitajeni moja. Mmoja anasema kwenda kumtembelea mgonjwa. Jingine
Kumwombea dua aliyepata kiafya.
hili katika zile haki zile, haya mambo manne. Tusikilizane kwanza. Tunaanza tena. La mwanzo lilikuwa lipi?
Kumdawia mgonjwa.
Kumtembelea mgonjwa. La pili, kumlisha maskini.
Kumlisha maskini,
La tatu, kufuata jeneza.
kufuata jeneza.
La nne, kufunga. Akasema Mtume, hayakusanyiki mambo haya manne kwa mtu isipokuwa mtu huyo ataingia peponi. Muulize, kuna mtu manne haya akayafanya kwa siku moja? Yawezekana tulikuwa hatuyajui, lakini tena tuyajui. Mimi mwenyewe niliyesoma hadithi hii nakumbuka nimeifanyia kazi mara mbili, lakini uwezo wa kunizidi nyinyi munao. Kusudia kuna siku maalumu ufunge, na usifunge kwamba labda nini, wewe funga kikawaida tu, sunna za kawaida, hata kama itasadifu Ramadhani. Kwa siku hiyo hiyo ukisikia kumefiliwa, sema leo nishapita biidhnillah, kwa sababu nitajitahidi niende huko nifuate janaiza, lakini na kwa uwezo wa kumlisha maskini japo ugali kwa nani hapo wadagaa ninao au tikiti pia nalo ushamlisha. Unasema ni chakula na maji kile, sio maji matupu. Halafu itakuwa bado nini? Ukamuone mgonjwa. Yakikusanyika mambo haya matatu kwa mtu kwa siku moja, mtu huyo anaenda zake wapi jamani? Peponi. Haya mambo yapo, uazimie tu kwamba mambo haya nisije nikaondoka duniani ikawa sijawahi kufanya hata moja, utakuwa umekula hasara, kwa sababu la tahqiranna bil ma'rufi, usiwe na tabia ya kudharau jambo la wema, walau an talqa akhaka biwajhin taliqin, ingawa kukutana na ndugu yako kwa uso mchangamfu. Ile kufurahi, tabasumuka ala wajhi akhika sadaqa, ile kufurahi kwenye uso wa ndugu yako Muislamu kama mchangamfu, basi unapata thawabu za sadaqa. Na watu wanapotoleana salamu, kama hata tutarudi nyuma, yule aliyechangamka hupata rehema 80, yule aliyelegea legea mpaka akawahiwa salamu, yule hupata rehema 10 katika rehema 100 alizozitayarisha Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, uwepesi wa kwenda kuwaona wagonjwa, na vizuri unapokwenda kumtembelea mgonjwa umwombee na dua. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, Muislamu yoyote au mtu yoyote atakayekwenda kumtembelea ndugu yake Muislamu akiwa mgonjwa, halafu akasema neno hili mara saba, na yule mgonjwa muda wake wa kufa ukawa haujafika, basi Mwenyezi Mungu atamponyesha kwa namna yoyote ile, hata kama hatakuwa kama chuma au kama zamani, lakini atasogeza mbele muda kwa kuchangamka kwa hali hiyo hiyo ndogo ndogo. Unapokwenda kwa mgonjwa, basi ni vizuri useme asalullah alazima. Hebu semeni kwa pamoja, asalullah alazima. Semeni
Astaghfirullah alazim.
rabbal arshi alazim an yashfiyaka. Kama ni mwanamke utasema an yashfiyaki, kama hospitalini utasema an yashfiyakum, japo mna Wakristo sema hivyo hivyo, na wao huinua juu mikono wale, mnasema kwamba kuumwa na wao wanaumia kama wanavyoumia Waislamu. Tukaririni tena, asalullah alazim rabbal arshi alazim an yashfiyaka. Unalikariri mara saba, mara saba. Basi mgonjwa kama muda wake wa kufa haujafika, basi kuwa na yakini Mungu atamponyesha kwa hali yoyote ile anayojua, kama bado muda wa kuishi upo, anamponyesha. Umefika wewe, umefanya ibada, Mungu atakulipa kwa dua yako, na yule ndio muda umefika, pengine ni kheri kwake kuondoka duniani. Hiyo ilikuwa ni haki ya ngapi jamani? Ya tano, ambayo tumezungumza kwa muhtasari. Tunamalizia haki ya sita, alafu tutamalizia na jambo dogo jingine ili tuswali kwa wakati. Ndugu zangu katika imani, haki ya sita ya Muislamu kwa Muislamu mwenzake, idha mata fattabihu, atakapokufa lifuate jeneza lake. Kufuata jeneza jamani, kuna thawabu nyingi, na kwa sisi Waislamu lolote linalokupata katika msiba, hilo lina kheri kwako kama utasubiri na utaridhika kwenye mtihani huo. Mwenzetu anapoumwa, basi sisi tunapata faida kwa kwenda kumuona.
Lakini hata atakapofariki tunapata faida kwa kumkosha, na mkoshaji wa maiti kwa mara 70, kwa mara 40 Mungu anamsamehe kabla ya wengine. Hizo ni fadhila zinazopatikana. Msonaji sanda naye ana thawabu huwa anapata. Umefahamiana? Mchimbaji kaburi huwa kama aliyemjengea nyumba huku duniani akaishi milele. Sasa sisi kipengele chetu kwa leo kwamba atakapokufa yule ndugu yako Muislamu, fuata jeneza lake. Kufuata jeneza jamani, ina faida. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema hivi kwamba mtu atakayemswalia maiti kafuata jeneza, pengine linatolewa nyumbani, kama uko karibu mpaka linaposwaliwa, akamswalia, falahu qiratun, ana qirati moja. Qirati moja ni sawa na mlima Uhdi. Mlima Uhdi wengi hamjauona, lakini tutoe mshabaha kwa hapa tulipo. Mlima Uhdi unazidi hapa na Gamba Majezini, unapata thawabu rundi hilo. Lakini na kama utalifuata jeneza hadi akazikwa ndugu yako Muislamu, basi unapata nyingine kama hiyo. Na ninamwambieni ndugu zanguni, kama Mungu atawapeni uwezo na mkafika Madina, jitahidini kwa gharama yoyote mfike mlima Uhud. Ni ziara muhimu, tumefahamiana? Ni ziara muhimu utakapofika Madina kutembelea Masjidi Quba. Masjidi Quba ukifika pale, pana hadithi ya Mtume imeandikwa, mtu atakayejitayarisha nyumbani akatia udhu vizuri akaja Masjidi Quba akaswali rakaa mbili, thawabu zake kama umra. Niliona mara ya kwanza nilipokwenda, na nilipokwenda mara ya pili nikaiona, nikasema ninawahi. Mwaka wa tatu ndo corona hatukwenda, na ule mwingine hatukwenda, lakini tuna matumaini. Tumefahamiana jamani? Lakini na mlima Uhudi, kwenye Uhudi utafika uone Jabal Rumat waliowekwa maswahaba wasishuke, na hivi sasa ni kijilima kidogo tu, sasa kitakuwa kama hapo, sababu ndo watu wengi wanapanda, mvua zikija udongo wenyewe haukujishika, unakuwa mfupi tu ule mlima. Sasa kama baada ya miaka 10 utakuwa unafika hata urefu wa ule ubao, na wasiwasi. Sasa mlima Uhud hapo utizame vizuri, halafu uje huku wewe maiti anaswaliwa, usubiri jeneza kwa nje, upate moja na usipate mbili. Uthubutu hata siku moja, labda iwe ni dharura za kibinadamu, lakini utajitahidi kwa moja ulioipata ukamilishe na ya pili. Kwa ndugu zanguni katika imani, ni haki yetu sisi kama ni Waislamu, mwenzetu wamefariki, basi tufuate jeneza yake hadi wapi? Mazikoni, kwa kupata kirati moja, lakini nyingine tusije tukaiacha nyuma tukawa hatukumswalia. Hakuna lolote lililokuwa bora maiti baada ya kufariki isipokuwa ni kuoshwa, kuvishwa sanda na kuswaliwa na kwenda kuzikwa. Haya ndio mambo manne ya wajibu, wala hakuna lenye fadhila zaidi kuliingiza jingine likayazidi haya. Kwa hiyo ndugu zanguni, hiya situ huquqin min huquqi almuslimi ala almuslim, hizi ni haki sita juu ya muislamu kwa muislamu mwenzake. Tulikuwa tunakumbushana hizi na tunamalizia haya mafupi yafuatayo, lakini hizo tumeelewa jamani, tuzielewe hizo, tuwakumbushe na wenzetu, tuzielewe, tuwakumbushe na wenzetu. Humu ndimo walimochuma wenzetu na wakawa wema na wakasifiwa kwa Mungu. Kwa hiyo na sisi ndio uchumi wetu huu, uchumi wa akhera ndio huu. Tumefahamiana jamani, ndio huu. Al-amalu qarinu, amali ni rafiki, la yustata'u firaquhu, ambaye haiwezekani kumfariki. Unachokifanya unacho mwenyewe, daftari lako utazikwa nalo, utafufuliwa nalo, na safari ya huko utakapokwenda. Kama utakwenda peponi utaingia nalo. Ukifika tu uwanja wa hukumu, kwanza litatoka liruke ya kusanywa pamoja, alafu utapewa. Lakini kama peponi utaenda nalo, na motoni baadaye utaenda nalo. Umefahamiana hapo eh? Baada ya hapo, watukufu wa Islamu, Ujio wangu wa leo baada ya kukumbushana hilo tulilolikumbusha, haki sita za wajibu kwa Muislamu kwa Muislamu mwenzake. Ujio wangu wa leo nimekuja watu wa Kivunge, nataka leo hii inshallah kila mtu ajenge nyumba moja peponi. Na nikisema ujenge nyumba moja peponi, kwa hafla akili yako haitoenda. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallama alipokutana na Nabii Ibrahima katika safari ya Miraji, Isra Miraji, Ibrahima alayhi salam alimwambia Mtume, ya Muhammad, sallu alayhi, sallu ala nabi, balligh ummataka minni salam, umma wako wafikishie salamu zako, waambie innal jannata qi'anun, hakika pepo ni jangwa tupu. Peponi unacho kiwanje kitupu na motoni unacho. Ukiingizwa peponi utashukuru cha motoni hujakiimarisha. Atakayeingizwa motoni atasikitika masikitiko yasiyo faida, kiwanja chake peponi hajakiimarisha. Hii ni dalili inayoonyesha kwamba hizi amali zetu sisi ndiyo masurufu yanayotumika malaika kutujengea hiyo mijumba mikubwa mikubwa, kwa sababu katika safari hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwakutia malaika wanajenga. Aliporudi akawakutia wamechoka, wametulia. Akawauliza, kwa nini hamjengi? Wakasema huyu mtu kaishiwa na huduma. Ni kuonyesha kwamba kwa hizi amali zetu ndiyo sisi tutajengewa majumba peponi, tutapandiwa miti, tutaozeshwa wake ambao washatayarishwa na wengine watatayarishwa siku hiyo. Si kwamba ndo pepo ishakuwa na mitende kabisa upande wenyewe. Ukisema subhanallahi wa bihamdihi unapandiwa mtende mmoja, ukirejesha tena wa pili, wa tatu, au subhanallahi alazim wa bihamdihi, ukisema hii mtende mmoja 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 mmoja, mpaka Umar bin al-Khattab akamuuliza Mtume, Rasulullah, itakuwa mingi? Basi akamwambia wallahu akthar, Mungu ni mwingi zaidi. Kama utakavyosema subhanallahi wa bihamdihi, ndio ndivyo unavyopandiwa miti yako peponi. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, man bana lillahi masjidan, mtu atakayejenga kwa ajili ya Mungu msikiti, bana Allahu lahu baitan fil janna, Mungu atamjengea nyumba moja peponi. Tena kwa riwaya nyingine, hata ule msikiti kama utakuwa kama kichayo cha ndege yule anayechimba chini akaweka majani na akaweka mayai. Nikisema hili, nimekuja kwenu nyinyi watu wa Kivunge, baada ya kutoka Mkokotoni, Kiwengwa, Nungwi, tokea jana niko. Twendeni, twendeni tukaimalize nyumba ya Mungu Kidoti, msikiti mkubwa Afrika ya Mashariki. Na nisikilizeni vizuri, hapa ndo ninamalizia. Nimekuja kuwachukueni, twendeni tukaujenge, kwa maana munipe mafundi wa kwenda kumaliza msikiti wa Kidoti. Si tunaujua jamani? Kuna mchango mkubwa sana watu wa Kivunge, watu wa maeneo haya jirani, mlikuwa mkija kwa wingi kuujenga msikiti ule. Kuna wengine hawajauona, lakini nguvu zao zimo. Msikiti haujamaliza, na nianzie hapa. Ijtimai ya mara hii inatarajiwa kufanyika tarehe ni mwezi wa 10, mwezi wa 10 tarehe 22. Harakati za uzinduzi zilikuja zikafanywa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa huu, maneno mazuri yakayasema na tukatoa takbiri za nguvu. Na katika yale aliyoyasema, alisema kwamba kuna mtu kisha mwahidi kwamba msikiti wote atautia madirisha ya vioo. Mfahamiana? Sikilizeni vizuri hapo. Alafu Tia tiles chini, tuswali kama Maka, tuswali kama Madina, na kanzu yako utaridhika kukaa kuliko kukaa juu ya kusati hii, maana kila wakati usafi. Lakini si hivyo tu, hata kituo cha afya. Na akasema kuna na wengine anakwenda mbio mbio ili kuona msikiti mara hii inshallah unakamilika. Zitokeze hapo shughuli hizi tena, isiwe kila wakati msikiti wesu mkati wesu hivi. Hizi ahadi namwambieni ni ahadi za binadamu. Aliyekamilika ni Mungu pekee. Hadi tarehe ya leo tuliyokuwa nayo, ijtimai ni mwezi wa 10 tarehe 22 insha Allah, lakini msikiti hauna dirisha hata moja. Mfahamiana? Wiki kama tatu zilizopita ilisadifu kuwa ni siku ya darasa. Kuna mwanafunzi mmoja kiasi ya miaka 70 mpaka 75, mwanamama haoni vizuri, lakini anataka umri wake umalizie vizuri. Mimi ninatoka na mkoba wangu kwenda kuwasomesha wanafunzi markazi pale, namuona yuko hivi, anasema msikiti ushatiwa vioo, kana kwenda jela. Nataka nicheke hapa chekeke. Umefahamiana? Ushatiwa vyoo. Tena kuna yule anayeona vizuri, anambia bado tayari vyoo, hata apofika ukuta mwanzo ule ya kweli bado vile kule, lakini kule tayari. Akaanza kuingia msikitini na parefu hapa hapa na kule, ana ule msikiti ndio safu moja zaidi ya watu 115, watu kama 5,500. Hata alipofika mwisho sio kumbe, anaona alema wingu ya tumbaka, lakini hamu aliyoisikia msikiti utatiwa nini? Vioo, basi anaviona vioo. Mungu avilete. Wallahi hiyo na hapa si kwamba nafanikisha, wallahi na hapa kwa Mungu nilizuia na kucheka, lakini hatari. Nikajua hii ni hamu kwamba msikiti uwe na nini? Vioo. Lakini hadi muda huu bado. Na hili ninalisema mulijue, kuna ahadi nyingi huahidiwa, zisipotekelezeka unawatia vibayani na kwenye dhana mbaya dhidi ya wengine, na sheitani kuingia kati, pameahidiwa hiki, sijui mipesa imeletwa. Ile siku ya uzinduzi usiku napigiwa simu, ho, unajua aliyekuweko sijajua, huku mnaambiwa markazi limeachwa koba jeusi la mapesa hayo mamilioni mangapi? Mamilioni mangapi? 50, ambayo ndio nitayataja kwanza, sijafika huko. Mmefahamiana jamani? Kwa hiyo namwambieni kuna matumaini moja litafanyika, lakini kwa yote, kwa muda uliobakia, mengine yatachelewa. Kwa hiyo tujue ahadi zinapoahidiwa, nyingine hutekelezeka haraka, nyingine huchelewa, na nyingi huwa ni hewa. Tumefahamiana? Ndio ninakuja kwa nini mpaka leo niwe ninanadi hili. Ni ahadi ima huchelewa utekelezaji au hushinda au sijui mtu huwa akakusudia nini. Baadaye akaja Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, tukapata bahati ya kuja kuwekewa jiwe la msingi, na maana ya kuwekwa jiwe la msingi hichi kitu inatambulikana sasa na serikali. Kinyume na hiyo miaka yote ilikuwa tunakwenda tu hivyo hivyo, lakini kikitambuliwa na serikali, maana yake hakuna mtu atakayetia mkono kwa siku za karibu. Umefahamiana? Tukaswali naye pale magharibi nini ya dhuhuri. Kwa bahati nzuri, na yeye Muislamu mzuri mpenzi wa misikiti akashawishika, akatamka na yeye atachangia kusaidia sadaka yake milioni 50 ujenzi uendelee.
Takbir.
Allahu Akbar. Tukapiga takbiri kubwa, walillahi alhamdu, la kwake halikuchelewa. Hizo pesa zinatumika na hizi pesa ni nyingi, lakini kwa msikiti ule zinazidiwa au zitazidiwa.
Kama zitatumika kupewa mafundi tu hazitoshi. Kwa mujibu ya hesabu iliyokuwa imepigwa hapo, kutoka huku hadi kule ni karibu milioni 45 sijui 48. Ina maana kama kwamba zitoke kule ziingize vioo saizi hiyo nini inaitwa? Wengine hatujajua. Mimi najua nimesahau. Silingi au nini? Ndio hiyo hiyo. Tumefahamiana. Kwa hiyo hizi za Mheshimiwa Rais tunashukuru zinatusogeza, lakini pesa hizi haziingii kwenye mikono ya taasisi kama walivyokuwa nadhani watu wengine. Hizi pesa zilivyopangiwa ili zisogeze sogeze, tuzisaidie tufike mbali, vifaa. Hakuna fundi wala pesa ya fundi wala chakula cha fundi hazitoki kwenye pesa hizo, kwa sababu tukijipetekeza hatufiki pale tulipokusudia. Na mawaziri na wao wakapata shauku, wakasema kwamba na sisi tutasaidia milioni 1.5. Za kwao zimechelewa chelewa, lakini husikia sijapata uhakika hasa zinakusanya. Kwa hiyo tunapoambizana kwamba watu wa Kivunge munipe fundi, tena si kwamba ya mbali, kesho inshallah ni umalizie msikiti. Tayari ule msikiti una gepu 8, gepu 10, gepu 7 tayari, bado ngapi? 3. Lakini hizo gepu zilizobakia ambazo nilikusudia siku kama leo biidhnillah, kama na nyinyi mtanielewa, kama na nyinyi mtanielewa kama walivyonielewa wazee, msikiti umekwisha. Utabakia pengine hautomaliza hii nini yote, lakini kwa suala la kuja kwa miaka miwili mitatu nikakwambia ukajenge msikiti, hili sitarajii, kwa sababu linanyinyima fursa ya kuzungumza mengine. Huu ni mwaka wa 4 msikiti, lakini hata ingelikuwa ni miaka 10, ule msikiti ujenzi wake mwaka mmoja haujafika, kwa sababu kila mwaka uje uvumi wa Jitimai ni miezi mitatu, na hasa huwa kama miwili, mmoja na nusu. Jumapili hadi Jumapili imekurudia, ndio siku zote mbili. Imekurudia zaidi, ndio utaona watu tena wamechangamka karibu siku zote. Ukipiga mahesabu haujajengwa kwa miaka 5 tunayoikurudia tokea ianzishwe Jitimai huku kaskazini kwa msikiti ule mkubwa. Mnanielewa ndugu zangu? Sasa maana ya kuambieni munipe mafundi, na uhakika wengine hata tukeshe hapa kwa nafasi zenu hamwahi, lakini kuna kambi kule ya Kidoti na mafundi ninaokwenda nao siku nyingine karibu 40 30, na mahesabu ya palipobakia nipate fundi 225 au 30. Idadi ya nani hao? Mafundi sio kibarua. Munipe mafundi. Tayari ninakwenda na kikosi vya fundi huyu huyu, kesho kipo kikosi kikubwa inshallah. Tarajio langu Jumanne, kama vitakwenda hivyo hivyo tulivyotarajia, msikiti utaisha. Plasta nimepiga mwaka jana, nimekuja hapa nashukuru mmenifahamu, na pole ya mchele nikapewa na kazi ikaendelea, haikusimama. Mungu awalipeni, mlichangilia karibuni 500,000 na karibu 20 hivi, nimesahau, lakini ni hivyo hivyo, ikiwemo na hiyo pole ya mchele. Mungu amewazuia matajiri waone bora mipira, bora michezo mingine, ili tufaidike sisi. Haionyeshi msaada uliotolewa wa milioni 50 na hizo nyingine zikipatikana kwamba ndo sisi tufilisiwe tusifaidike. Aliyenacho asukume, aliyekuwa na ilmu atumie elimu yake, aliyekuwa na nguvu atumie nguvu zake, ana mali atumie mali yake kama ni sadaka, ana mawazo atumie mawazo yake yafanikishe. Mefahamiana jamani? Sisi Tunachowasaidia mafundi hata kukisema ni hatari. Huku fundi anajenga kiasi gani? Jamani, ndio nyumba zenu hamjengi, ndio mshasahau. Mwingine maboma ngapi? 20, 25. Basi kwa huko kwetu kuendea huko mafundi 30,000. Lakini sisi ili yule fundi anapoondoka huko huwa anatamani, lakini kaacha mke na nani watoto, huwa ninawasaidia, ninasimamia mimi, ninawasaidia mafundi 15,000, kibarua 5,000. Wewe nikikuita uje unisaidie kibarua kwa 5,000 nyumbani, utakuja wewe? 5,000 adakula ugali pale na juisi imebakia pesa ngapi? Kwa hiyo ninachomwambieni, sina mengi, fadhila za kutoa tushaelezeni sana. Munipe mafundi. Ane uwezo wa kupata fundi na kibarua, anipe fundi na kibarua, si kwa ajili ya mimi. Mimi nashukuru si tajiri, lakini si maskini wa kuomba ili nipate chakula. Kama dua Mungu anifanyie riziki za epesi kula, nilijitahidi sana Arafa napozunguka Likaba nishaomba sana, na imani kwa maisha yaliyobakia nitakula, na nimemwomba Mwenyezi Mungu maombi mbalimbali. Sina haja ya kwamba ndio nipate pesa nikajenge. Nikiamua ninajenga, nina wanafunzi wanaweza kuja kuijenga nyumba hata siku moja, maskini tu wanafunzi wenyewe, lakini kwa moyo huo wanao, na nina wengi Unguja na Pemba. Kwa hiyo ninawahakikishieni sina haja ya pesa ya mtu, na kwa ninapopita mwenyewe ninasimamia mwenyewe, na ninakuomba ukiwa na muda, kesho njoo, kesho kutwa njoo, siku yoyote, kama mutanipa mafundi mje mwangalie siku kama leo tuko wapi. Lakini kama vitakwenda kama tulivyokusudia, inshallah Jumanne tunakusudia msikiti umalizike. Hivi sasa tunasomea nyumbani, kuna wanafunzi wa kambi pale hapakaliki, uswali chap chap juu ya vumbi uondoke, sauti zinaganda, watu mafua, bali vumbi la pale si sana vumbi la kucheza mpira. Umefahamiana jamani? Vumbi la pale linakwenda kuzuia moshi wa moto wa Jahannam. Vumbi la pale ukilikanyaga linakwenda kuzuia kukanyaga moto wa Jahannam. Kwa hiyo na nyinyi tunawatakieni kheri, mutie nguvu, tuwasaidie hawa mafundi. Wewe unakwenda zako huku uko juu ya jukwaa, fundi na yeye pale alipopunguza ndo atalipwa kwa pale, na wewe uliyemwezesha ndo umempeleka fundi. Mmenifahamu jamani? Nimependa niyaeleze haya na nyinyi myajue, na nyinyi myajue hizi ahadi zilivyo na zinavyokwenda. Hakuna pesa tuliyopewa sisi, ndo tupite hivi, mtuelewe ima msituelewe, tuende ima tusimame, lakini Mungu kaitayarisha kheri kwetu sisi. Tuumalizieni msikiti, tusubiri ijtimai inshallah. Sasa nawaulizeni, mnaitaka pepo?
Ndio.
Ukiingia peponi kama wewe mwanamume, hatua ya kwanza wake 72 mahurul aini na wake 72 una.